TANROADS maana yake ni miradi. Hawa ni watawala wa miradi. Lakini tumekuwa na changamoto sana, waheshimiwa wajumbe wapya wa bodi, kwenye arbitration, kwa sababu inapofika arbitration huyu wako anawekwa pembeni, wanasema tuko wanasheria, tena mpo hapa. Nishukuru kwamba wanasheria, na si kuna wanasheria mpo, ehe, mnawaweka pembeni, mnasema hawa hapana, sisi ndo tunakwenda kwenye arbitration. Sawa, lakini ukiangalia tulivyoshinda na tulivyoshindwa, nafikiri pasenti kubwa iko kwenye kushindwa. Lakini sababu yake ni nini? Sisi tunachosema ni kwamba sawa, someni sheria na ni degree yenu ya sheria kwenye common law hiyo, lakini baada ya hapo itabidi twende tukasomee sheria arbitration kwenye construction industry. Ushauri wangu, sina mamlaka, lakini ningesema hawa mainjinia wakisha practice miaka 3, 4, 5, basi muapprove hela wakasome sheria sasa. Itakuwa ni safi sana kufanya administration ya miradi. Maana wakati mwingine tunashindwa kwa ajili ya lugha tu na kwa ajili ya koma, kwa sababu philosophy ile ya miradi yenyewe, philosophy ya BOQ, philosophy ya ile sheria ya FIDIC. Unaweza kuwa mwanasheria ni kweli, lakini hujawahi kupitia FIDIC kwenye construction industry. Pengine umepitia FIDIC kwenye mambo mengine. Hili ninalizungumza kwa sababu nimekuwa ndani ya TANROADS. Hatujisikii vizuri pale ambapo kila dakika tunafanya kazi ya kushindwa shindwa tu, lakini unaiona kabisa kwamba tungekuwa na watu ambao wako dedicated. Ma civil engineer amefanya 7 years, mwache akasome sheria tena, akasome sheria na hiyo FIDIC, tutaona kidogo kunaweza kukawa na mabadiliko. Niliona kidogo na mimi nilizungumza hili kwa sababu niko huku, performance yangu itakuwa pia ni pamoja na kupunguza hii conflict ya kushindwa kila leo, kushindwa kila leo. Kila kipindi ni lazima tusaini mikataba. Nishukuru sana mtendaji mkuu, kumekuwa na training regularly. Zamani tulikuwa tunachukua mainjinia tunawapeleka kwenda Ulaya kule, lakini sasa hivi tunamuita expert wa arbitration. Hawa mainjinia wanakaa wiki 2, wanaitwa ma regional manager, wanafanya training, wanapitia event mbalimbali ambazo zimetokea, makosa mbalimbali ambayo yametokea wakati wa utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo tunakuwa na knowledge ka kutosha, lakini nilikuwa nafikiri kwamba bodi muwe na hili ili tuweze kuliendesha vizuri. Na mimi ningeomba tu, hata kama haijawa katika utaratibu wa kisheria, kila tunaposhindwa kesi basi tupeleke na bodi wakaione tumeshindwa kivipi. Pengine itasaidia sana, kwa sababu tunaposhindwa, ndugu zangu, we are paying a lot of money. Kule nilikokwenda sasa hivi, kila ukikaa hivi kuna makesi ya ajabu, kuna makesi upande wa TCRA na makampuni ya simu yaliyokuja haya, mnaotoka AG kule mnajua. Kuna makesi ya TRL, mtu amekuja amesaini mikataba na nini na nini, lakini ndio hivyo tena tunayo. Kwa hiyo kila dakika ukikaa likija unashtuka kwa sababu kesi tunazijua na matokeo yake ndo hayo. Hakuna sehemu ambayo inatesa serikali kama sehemu ya manunuzi. TANROADS tujiwekea utaratibu kwamba watakaofanya manunuzi sehemu kubwa ni wahandisi, kwa sababu wanafanya manunuzi kitu wanachokijua. Lakini ukienda kwenye sheria unakuta tena sheria imesema kwamba anayefanya manunuzi lazima awe amesoma digrii ya manunuzi, lakini haina faculty doctor. Nafikiri na wewe unalijua hili. Ile imewekwa kwenye sheria. Na leo narudi kwa sababu kule TPA kule naona kuna changamoto fulani. Sasa zingine lazima tuende tukaseme hapana wewe, sasa haya ni maelekezo ya serikali ni 1 2 3. Kwa sababu ukikosea kwenye manunuzi kwenye mradi, Umekosea mpaka administration ya mradi. Hivyo ndivyo ilivyo.